The thing I'm describing here about the persecution that is coming during the time of the Antichrist happened in days, days.
Kwa maneno mengine anasisitiza kwamba hii kitu ambayo anaeleza haya kuhusu mateso ambayo analetwa na mpinga Kristo yanatendeka kwa siku kadhaa, siku kadhaa.
And all through he says, those days.
Na kote kote anasema siku zile, siku zile.
And if you looked at that one chapter, that one verse,
Na ukiangalia huo mstari mmoja,
and I mean that is verse 22,
na ninamaanisha mstari wa 22, basi
then you find he's talking about those days twice.
unagundua anaongea kuhusu siku hizo mara mbili.
And then when you come to verse 29,
Halafu unapokuja mstari wa 29
he says, immediately after the tribulation of those days shall the sun be darkened.
anasema mara baada ya dhiki ya siku zile jua litatiwa giza.
So once again, the fourth time
Kwa hivyo mara tena, mara ya nne
in one chapter, he calls that time those days.
katika kifungu kimoja anaita wakati huo siku zile.
So it's not talking about one day.
Kwa hivyo haongei kuhusu siku moja, ni siku zile.
It is those days. And then
Halafu
he's describing those days.
anaongea kuhusu siku zile.
Then he says, except those days were shortened, and except they were short, they were shortened, they were made short, 3.5 years, 1,260 days. Then even the people that were have been accounted to enter would not have entered, because of persecution, the human being gets tired.
Alafu anasema kwamba kama siku hizo zisingefupishwa ziwe miaka mitatu na nusu, manake siku 1260, basi hata wale watu ambao wangeweza kuokoka wataangamizwa, kwa sababu mwanadamu kwa kupitia mateso mengi huwa anachoka.
The human being gets broken down when you prolong his tribulation.
Mwanadamu huwa anavunjika, anachoka wakati unarefusha mateso yake.
So God tries to shorten those days.
Kwa hivyo Mungu anajaribu kufupisha siku zile.
And then he says,
Alafu anasema
and in both occasions he says, those days, except those days should be shortened. And again, for the elect's sake, those days shall be shortened.
na kwa matukio hayo yote mawili anasema kwamba siku hizo, manake kama siku hizo zisingefupishwa. Alafu tena anasema kwa ajili ya wateule siku hizo zitafupishwa.
Then again he says, immediately after the tribulation of those days,
Alafu tena anasema mara tu baada ya dhiki ya siku zile,
meaning when those days are now accomplished,
manake siku zile zikisha kwisha sasa.
he now says the sun shall be darkened, the moon shall not give her light, and the stars shall fall from heaven, the powers of the heavens shall be shaken.
Sasa anasema jua litatiwa giza, nao mwezi hautatoa nuru yake, nazo nyota zitaanguka kutoka mbinguni, na nguvu za anga zitatikisika.
So that tells you immediately after the tribulation of those days, God is now involved.
Kwa hivyo hiyo sasa inakuambia kwamba punde tu baada ya dhiki ya siku zile Mungu sasa anahusika, Mungu anaingia ndani.
God gets in. Verse 30, and then when God comes with that kind of shaking of the stars, the moon, and even the powers of heaven, then he said, then shall appear the Son of the Son of Man in heaven. Then shall all the tribes of the earth mourn, and they shall see the Son of Man coming in the clouds of heaven with great power and glory.
Alafu anasema kwamba baada ya Mungu kuingilia kati na hizo nyota kuanguka na nguvu za anga kutingisika, anasema ndipo itakapotokea ishara ya mwana wa Adamu angani na makabila yote ya dunia yatamuomboleza.
Very important.
Muhimu kabisa.
So he says at the end of those days,
Kwa hivyo anasema mwishoni mwa siku zile
then the Son of Man, Jesus himself, comes now openly, not hidden, not covered.
basi mwana wa Adamu, mwana wa Mungu mwenyewe anakuja hadharani sasa, hajafichika tena bali waziwazi.
Brethren, these are things that are coming up.
Wapendwa, haya ni mambo ambayo yanakuja hapa mbele.
If it was on some television channel, they would write, coming up. This is coming up. This has not happened. This is coming up.
Kama ingekuwa ni kituo fulani cha runinga wangeandika pale ambaye yanakuja, yanayokuja, bado haijatendeka lakini inakuja.
And so, he says, after the tribulation of those days, then the sun is darkened, the moon is shaken, the heavenly bodies are shaken.
Na kwa hivyo anasema baada ya dhiki ya siku zile, basi jua linatiwa giza, mwezi unageuzwa, nyota za angani zinatikisika.
Then the Son of Man, the Christ himself, now appears openly before all. Nothing hidden, nothing. That's why he said before, let nobody tell you we have heard is there, we have heard over this, over the other side. Said, no, everybody will see him after those days. Then everybody will see that is Christ who has arrived. Probably they would say, then it must have been his coming that it was shaking the earth.
Basi anasema ya kwamba ndipo itakapotokea ishara mwana wa Adamu angani, maana ataonekana angani mwenyewe Yesu mwenyewe. Na ndio maana mahali pengine alisema kwamba mtu asikudanganya kwamba ameonekana mahali fulani, maana atapotokea pahali pale kila mtu atamuona. Na ndio maana pengine hata wanasema kwamba kumbe ilikuwa ni kuja kwake ndio kulikuwa kunatikisa vitu vyote namna hiyo.
And then he gives a caution.
Alafu anapeana tahadhari.
He says, learn the parable of the fig tree. Still talking about the matters of the Great Tribulation.
Alafu anasema basi jifunzeni somo hili kutokana na mtini, bado akiongea kuhusu masuala ya Dhiki.
And he says that when the branch is yet tender and putteth forth leaves, you know the summer is near.
Na anasema ya kwamba matawi yanapoanza kuchipua na kutoa majani, mnatambua kwamba wakati wa kiangazi kumekaribia.
And so, meaning when you see it begin to blossom,
Na kwa hivyo manake unapoona imeanza kunawiri, inatoa majani,
bring leaves, it means it will have to prepare for the hard time.
inamaanisha itabidi ijiandae kwa ajili ya wakati mgumu.
So when you see Israel establish itself,
Kwa hivyo unapoona Israeli wakijiimarisha sasa, basi unafaa kujua
then you should know that a hard time is coming to her.
ya kwamba wakati mgumu kabisa unakuja kwake.
And remember, when the Messiah was saying these things,
Nakumbuka wakati Masihi alikuwa anasema mambo haya,
Israel was under the colony of the Romans.
Israeli walikuwa chini ya ukoloni wa Warumi, haikuwa tena imeimarika hata.
It was no longer established. But now, he said Israel would be, which is a mighty prophecy from the Lord.
Lakini sasa ni unabii mkubwa sana kutoka kwa Bwana,
Because even when you look at the mechanics of establishing the nation, the state of Israel,
kwa sababu hata unapoangalia jinsi kunavyotendeka kule kuimarisha taifa la Israeli, ya kwamba siku moja,
that one day that the UN just sat,
ya kwamba Umoja wa Mataifa waliketi
they just sat and established a nation called Israel. Just sat.
tu na wakabuni taifa ambalo linaitwa Israeli, waliketi tu, haijatendeka popote, waliketi tu alafu wakabuni taifa hilo, na taifa likazaliwa ambalo linaitwa Israeli,
It has not happened anywhere. They just sat and established. And a nation was born that's called Israel, which 3 days later was attacked by all the neighbors.
ambalo siku tatu baadaye likavamiwa na majirani wote,
And they ended up winning all the war, established because it was prophecy.
na wakaishia kuvishinda vita vyote, ikawa imeimarika. Maanake ilikuwa ni unabii.
When they were very much overwhelmed, even by personnel, even by armor.
Walipokuwa wamelemewa sana hata na wapiga vita na hata na silaha.
And so, he said, when you see that, that should be a lesson to you.
Na kwa hivyo anasema mnapoona hayo inafaa iwe ni funzo kwenu.
And then, he finishes in 35 by saying, heaven and earth shall pass away, but my word shall not pass away that we have seen now.
Alafu anamalizia katika 35 kwa kusema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe.
The state of Israel is here.
Hiyo tumeona taifa la Israeli liko sasa.
Then now we come to our lesson of today.
Sasa tunakuja katika somo letu la leo.
Now from 36 up to the end,
Sasa kuanzia 36 hadi mwisho, hadi 51.
up to 51. Now, I said yesterday that after talking about those days
Sasa nilisema jana ya kwamba baada ya kuongea kuhusu siku zile
and mentioning the word those days 4 times in that chapter,
na kutaja neno siku zile mara 4 katika kifungu hicho, ghafla bin vu katika mstari wa 36 anabadilisha mazungumzo, alafu anasema
all of a sudden, in verse 36, he changes tune. And then he says, but of that day and hour no man knoweth no man, no, not the angels of heaven, but my Father only.
kwa habari ya siku ile na saa hakuna ajuaye, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake.
He has been talking about those days.
Amekuwa akiongea kuhusu siku zile, lakini unaona anapofika pale
But you see, when he reached there, he begins with the word but.
anaanza na neno lakini, kwa sababu punde tu unaposema lakini
Because the moment you say but, it means what you are going to say there is different from what you have been saying.
inamaanisha kile unachokwenda kusema pale ni tofauti na kile umekuwa ukisema.
So all of a sudden, he changes the subject.
Kwa hivyo ghafla bin anabadilisha mada.
He has been talking about those days, which I've told you is the day, the days of tribulation.
Amekuwa akiongea kuhusu siku zile ambaye nimewambia kwamba ni siku za dhiki,
7 year day, 7 year tribulation period,
kipindi cha miaka 7 cha dhiki
with 3.5 tribulation and 3.5 great tribulation.
na miaka 3.5 ya dhiki na miaka 3.5 ya dhiki kuu.
And the worst sorrow is towards the last one.
Na huzuni kuu kabisa ni ile inaelekea katika mwisho, ile miaka 3.5 ya mwisho
The last 3.5, which we will see in Revelation and also in the book of Daniel.
ambayo tutaona katika kitabu cha Ufunuo pia kwenye kitabu cha Danieli.
But I'm running a skeleton first.
Lakini nakimbiza tu katika utangulizi kwanza, maana ikiwa Bwana ataturuhusu
Because if the Lord allows us, we will get into now the deep things about this matter we are dealing with here.
tutaingia katika masuala ya ndani kabisa katika haya mambo ambayo tunaongelea hapa.
But right now we are just doing skeleton,
Lakini sasa hivi tunaifanya kijuujuu tu,
using this chapter 24 of the book of Matthew.
tukitumia hili fungu la 24 ya kitabu cha Mathayo.
So he says in verse 36, but of that day and hour, no man knoweth no man, no, not the angels of heaven, but my Father only.
Halafu anasema kwa habari ya siku ile na saa hakuna ajuae, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake.
So having talked about those days, now he has changed to focus on a certain day that he calls that day, one day, that day.
Kwa hivyo akiwa ameongea kuhusu siku zile, sasa amebadilisha ili kuweka lengo katika ile siku moja, haswa siku ile, siku moja ile, Na anasema saa ile, siku ile, saa ile, sio siku zile tena.
And he calls that hour. That day, that hour. It is no longer those days. That period, that season.
Hiko kipindi, majira hayo.
Now he is focusing on a particular day.
Sasa analenga siku fulani haswa.
And then he says, but as the days of Noah were, so shall also the coming of the Son of Man be.
Halafu anasema kama ilivyokuwa wakati wa Noa ndivyo itakavyokuwa wakati wa kuja kwake mwana wa Adamu.
Remember the question.
Kumbukeni swali.
The question was, tell us, when shall these things be?
Swali ilikuwa, tuambie mambo haya yatatukia lini?
What shall be the sign of thy coming
Na je, ishara ya kuja kwako itakuwa ni gani?
and of the end of the world?
Na ya mwisho wa dunia.
Then as you hear from verse number 9 to 35, you must have heard that he ran down the clock up to the end, up until he said, then the end.
Halafu unaposikia kuanzia mstari wa 9 hadi 35, lazima utasikia, utagundua kwamba alipitia saa mpaka mwisho, alafu anasema kisha mwisho.
Let me repeat that very well.
Wacha nirudie hiyo vizuri kabisa.
If you followed from verse number 9,
Ikiwa ulifuatilia kuanzia mstari wa 9
slowly, slowly to 35, when he's talking about those days,
pole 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 hadi 35, anapoongea kuhusu siku zile, lazima uligundua
you must have found out that when he finishes those days, he says it finishes by the end of the world.
ya kwamba anapomaliza siku zile anasema inamalizia na mwisho wa dunia.
And remember, that was the second question. What shall be the sign of the end of the world?
Nakumbuka ilikuwa ni swali pili. Je, ishara ya mwisho wa dunia itakuwa ni gani?
So now, he has run down activities and he has finished that this will end with the end of the world.
Kwa hivyo sasa amepitia matukio na amemalizia kwa kusema kwamba itaishia na mwisho wa dunia na kisha mwisho utafika.
Then shall the end come. And then now it comes in verse 35.
Halafu sasa anakuja katika mstari wa 35 kuanzia 36 kunradhi.
Beginning from verse 36. Now he says, but on that day, that particular day,
Sasa anasema lakini kwa habari ya siku ile, siku ile haswa.
but of that particular day, that particular hour, nobody knows.
Lakini kwa habari ya siku ile haswa na saa ile haswa hakuna mtu ajuae.
Why?
Kwa nini?
Remember, he was talking about those days.
Kumbuka alikuwa anaongea kuhusu siku zile, na anasema mambo haya yakitendeka basi mwana wa Adamu atakuja.
And he says, when those things happen, then the Son of Man shall come. But now he's talking about a time that is unknown.
Lakini sasa anaongea kuhusu wakati ambao haujulikani,
And he calls him that day.
na anaita siku ile.
And when he goes ahead, he says, as the days of Noah were, so shall also the coming of the Son of Man be.
Na anapoendelea anasema
The second question is, what is the sign of your coming? Now he's dealing with his coming. He's no longer dealing with the signs of the end of the world.
kama ilivyokuwa wakati wa Noa ndivyo itakavyokuwa katika kuja kwake mwana wa Adamu.
I hope it's clear.
Sasa anaongea kuhusu mwisho wakati wa kuja kwake hau.
Because the first question was, what is the sign of your coming?
Kwa sababu swali la kwanza lilikuwa, je, ishara ya kuja kwako ni gani?
The second question, what is the sign of the end of the age?
Swali la pili, je, ishara ya mwisho wa nyakati ni gani?
So from verse 9 to 35, he has answered the signs of the end of age.
Kwa hivyo kuanzia mstari wa 9 hadi 35
In other words, he began with the last question, then comes to the second question. In our case here, the first question.
anajibu ishara za mwisho wa dunia.
In their case, three, the second question.
Manake alianza na swali la pili, alafu sasa ndiye akarudi katika swali la kwanza.
Let me say it well so there is no confusion.
Wacha niseme ndio tuchanganyike.
There were three questions.
Yalikuwa maswali matatu,
And I've said he did not answer the first one, the time, the exact time.
na nimesema kwamba hakujibu swali la kwanza la wakati haswa.
He said he only gave a rundown, an introduction
Badala yake alipeana mtasari tu, mtangulizi tu
of things that will happen before the bad days appear.
ya mambo ambayo yatatendeka kabla ya zile siku mbaya zitokee.
He spoke about the things that come before tribulation.
Aliongea kuhusu mambo ambayo yanatokea kabla ya dhiki, kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 8.
From verse 1 to verse 8. And he says some things will be happening.
Alafu akasema kuna mambo yatakuwa yanatendeka.
When you see those things, don't be alarmed.
Unapoona mambo hayo usiwe na wasiwasi, hizo sio siku mbaya.
They are not the bad days. He says it is after those.
Anasema ni baada ya hizo, mstari wa kwanza hadi 8.
Verse 1 to 8, then verse 9, that is when now the bad time will appear.
Ndio sasa mstari wa 9 ndio wakati ule mwovu utafika, zile siku za dhiki.
The days of tribulation. Then, when it comes to 36, now he's dealing with the question of the day of your coming.
Halafu anapokuja 36
You are coming. Now he's dealing with your coming.
sasa anashughulika na swali la siku ya kuja kwako, anashughulika na kuja kwako sasa.
Now he's talking about his coming.
Sasa anaongea kuhusu kuja kwake.
And then he says, nobody knows that day.
Halafu anasema hakuna mtu ajuaye siku ile,
But he says it can only be compared to the days of Noah.
lakini anasema inaweza tu kulinganishwa na siku za Noa.
And he says the way the days of Noah were,
Na anasema kama ilivyokuwa katika siku za Noa
that is the same way the coming of the Son of Man be.
ndivyo itakavyokuwa katika kuja kwake mwana wa Adamu.
Verse 38, for as in the days that were before the flood, they were eating and drinking, marrying and giving in marriage, until the day that Noah entered into the ark and knew not until the flood came and took them all away.
Mstari wa 38,
So shall also the coming of the Son of Man be.
Kwa maana siku zile kabla ya gharika watu walikuwa wakila na kunywa, wakiona kuolewa, mpaka siku ile Noa alipoingia katika safina, nao hawakujua lolote mpaka gharika ilipokuja na kuwafunika wote.
So talking about that particular day
Kwa hivyo akiongea kuhusu siku hiyo haswa ya kuja kwake,
of his coming, he compares it to the day of Noah.
anailinganisha na siku ya Nuhu.
Now, in my Bible exposition,
Sasa katika machambuzi yangu ya Biblia
I know that Noah represents the Jews, not the Gentiles.
ninajua kwamba Noa anawakilisha Wayahudi na si watu wa mataifa.
I know as preachers, we have used the gospel that was preached to Noah,
Ninajua kama wahubiri tumetumia ile injili iliyohubiriwa kwa Nuhu, gharika,
the flood, to tell people come in before the ark closes. We have taught that.
kuambia watu ingieni ndani kabla safina ifungwe. Tumefundisha hivyo.
But when you look at the exposition of the Bible,
Lakini unapoangalia uchambuzi wa Biblia,
Noah is saved inside the flood. There is danger all around, but he's saved.
Noa anaokolewa ndani ya gharika. Kuna hatari kote kote, lakini yeye anaokolewa.
And so, but he brings that here.
Na kwa hivyo, lakini anaileta hapa,
He is comparing it to this.
anailinganisha na hii.
I don't know whether I say it well, but let me just repeat it again so it's not confusing.
Sijui kama nimeisema vizuri, lakini hata nirudie tu ili msichanganyikiwe.
The story about Noah actually has nothing to do with the church.
Hadithi kuhusu Noa haina uhusiano wowote kuhusu kanisa.
The story of Noah's deliverance
Hadithi ya kuokolewa kwa Nuhu
has nothing to do with the deliverance of Christians.
hauna chochote kuhusiana na kuokolewa kwa Wakristo, kwa sababu
Because when Noah is saved, he is not removed, but he suffers inside there.
wakati Noa anaokolewa hatolewi, lakini
In fact, Noah can even feel the way the ark is shaking.
anatesekea hapo ndani. Hata hivyo Noa hata anaweza kuhisi jinsi safina inatikisika.
He is able to feel the danger that is taking place around him.
Ana uwezo wa kuhisi ile hatari ambayo inatendeka kumzunguka.
Now that is completely different
Sasa hiyo ni tofauti kabisa.
from what the book of 1 Thessalonians chapter 4 verse 13 to 18 that we have read here. Very different, because that one says Christ will come, take the church and go to heaven to give them houses. They will be separated from the earth. They will not even know what is happening down here. So it is very different.
Ni tofauti kabisa na kile ambacho tumesoma katika kitabu cha Thesalonike wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 13 hadi 18, ambaye inasema kwamba Kristo atakuja na kuchukua kanisa na kuwapeleka mbinguni, atawaficha huko, watakuwa salama kabisa, hawatahisi kile ambacho kinatendeka huko chini.
So Noah's case is different.
Kwa hivyo kisa cha Noa ni tofauti.
But the question is this.
Lakini swali ni hili:
Why does he bring the story of Noah on this matter?
kwa nini analeta hadithi ya Noa katika swala hili?
He says, the example is the way they lived.
Anasema mfano ni jinsi waliishi,
That when that coming is near, when that day is near,
ya kwamba wakati uko kuja kunapokaribia
it will be like the day they used to live during the time of Noah.
itakuwa ni kama zile siku walikuwa wanaishi kabla katika wakati wa Nuhu.
And he says they were eating, they were drinking, they were marrying, they were giving in marriage.
Na anasema walikuwa wanakula, walikuwa wanakunywa, walikuwa wanaoa, walikuwa wanaolewa.
Now, let's just look at that briefly before we move a bit.
Sasa wacha tuangalie tu hiyo kidogo kabla tusonge mbele.
Does it mean that eating and drinking is wrong?
Je, inamaanisha ya kwamba kula na kunywa ni makosa?
Does it mean that marrying and giving in marriage is wrong?
Je, inamaanisha ya kwamba kuoa na kuolewa ni makosa?
No, no, no.
Hapana, la hasha.
Why?
Kwa nini? Kwa sababu
Because God is the one who created human beings and said to Adam that this shall be your food.
Mungu ndiye aliwaumba wanadamu na akamwambia Adamu ya kwamba hiki kitakuwa chakula chako.
Even when he sinned, God still said, you will eat from the brow of the sweat of your brow.
Hata wakati anatenda dhambi, Mungu bado akasema utakula kutoka kwa jasho la uso wako.
In other words, God is concerned about what you eat, what you drink.
Kwa maneno mengine, Mungu anajali sana kile unakunywa na kile unachokula.
He says that the birds of the air, they survive, they eat and they live without any worry.
Anasema ya kwamba ndege wa angani wanaishi, wanakula na kuishi bila wasiwasi yoyote,
And yet they don't work for it.
na ilhali hawaifanyii kazi.
He says because God ensures that they eat and drink.
Anasema ni kwa sababu Mungu anahakikisha kwamba wanakula na kunywa.
But he says for you people, you are better than many, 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 many birds.
Lakini anasema nyinyi watu ni wazuri kuliko ndege wengi wengi kabisa.
So God is concerned.
Kwa hivyo Mungu anajali.
God will make sure you eat. It is the will of God that you eat and you drink.
Mungu atahakikisha unakula. Ni mapenzi ya Mungu ya kwamba ukule na pia unywe.
And so there is nothing wrong with eating and drinking there.
Na kwa hivyo hakuna makosa yote kwa kula na kunywa pale.
Number two, he is talking about marrying and giving in marriage.
Namba 2, anaongea kuhusu kuoa na kuolewa.
It is God who has said in his word that whoever gets a wife or a husband, for that matter,
Ni Mungu amesema katika neno lake ya kwamba yeyote anayepata mke ama mume, tukisema hivyo,
has received the favor of God.
amepata kibali cha Mungu.
It is God who elevates marriage.
Ni Mungu ndiye anakweza ndoa.
And he says, when you get a wife, he says you have received God's blessing.
Na anasema unapopata mke, anasema umepokea baraka ya Mungu.
When you get a husband, you have received God's blessing.
Ukipata mume, umepata baraka ya Mungu.
So why is the Messiah now turning here and now saying that it shall be during the days of Noah, they shall be eating and drinking, marrying and giving in marriage, until the day found them off guard?
Kwa hivyo ni kwa nini Masia sasa anageuka hapa na sasa anasema ya kwamba itakuwa kama siku za Nuhu, watakuwa wanakula na kunywa, wanaoa na kuolewa, hadi siku ikawapata bila kujua.
What would be the problem in what God allows?
Je, shida itakuwa ni gani katika kitu ambacho Mungu ameruhusu?
The reason why he brings that here is because during Noah's time,
Sababu anaileta hapa ni kwa sababu katika siku zile za Nuhu
their mistake was one.
kosa lao lilikuwa moja.
What God had allowed them to do
Kile Mungu alikuwa amewaruhusu kufanya
took so much of their time that they had no time to prepare for danger.
kilichukua muda wao mwingi mno, ya kwamba hawakuwa na wakati wa kujiandaa kwa ajili ya hatari.
The same to these days.
Vile vile kwa siku hizi anasema wameshikwa sana
He says they are so engrossed in what is legal, what is okay.
katika kile ambacho ni halali, kile ambacho ni sawa.
You and I know that these are days of materialism,
Wewe na mimi tunajua ya kwamba hizi ni siku za kutafuta mali, siku za kutafuta riziki, ambapo unaenda shuleni, katika shule ya chekechea
the days of providence, where you go to school in kindergarten, that you are already carrying big bags.
tayari umebeba mkoba mkubwa.
If you awake early in this town,
Kama utaamka mapema asubuhi katika mji huu, fikia saa 11 asubuhi,
by 5 in the morning, a child, a 7-year-old child, a 4-year-old child is carrying a big bag on his back. He is going to prepare to earn a living on this life.
mtoto wa miaka 4, mtoto wa miaka 7 amebeba bag kubwa mgongoni, anaenda kujiandaa kwa ajili ya kutafuta maisha hapa mbele.
In bigger cities, it is worse. Even 3 a.m.
Katika miji kubwa kubwa ni kubwa kabisa, ni mbaya kabisa, hata masaa 9 usiku watoto hawalali
Children don't sleep until they are on the bus. They are sleeping on the bus like this as the bus is moving.
hadi wako ndani ya basi, wanalala ndani ya basi na basi inatembea.
Then, from the kindergarten, they enroll in the grade schools.
Alafu kutoka kwa chekechea wanaingia katika zile shule za gredi.
And there, it is every morning out, evening, morning.
Halafu pale
There is nothing. When he reaches the house, homework.
ni kila siku asubuhi anatoka, jioni ameingia. Anapofika kwa nyumba hivi ni kazi ya ziada, hamna wakati wa kufanya jambo lingine lolote.
There is no time for anything else. He finishes that, regimented in a secondary school.
Anamaliza hiyo, ameingizwa katika shule ya upili moja kwa moja.
Finishes that, he is in the university.
Anamaliza hapo, ako ndani ya chuo kikuu.
By the time he grows to be a mature human being,
Wakati anafika kuwa mwanadamu ambaye amekomaa, miaka yake yote
all his years have been consumed by preparing for the future. He's preparing for the future.
imenyonywa na kujiandaa, akiwa anajiandaa kwa ajili ya maisha ya usoni.
Then when he finishes university, he has probably a degree.
Alafu anapomaliza chuo kikuu, pengine amejipatia degree,
Then he says, maybe I add two more years for the masters.
alafu anasema ama labda niongeze miaka 2 nipate masters,
And sometimes let me add maybe 3 more, 4 more for the PhD.
ama wakati mwingine anasema acha niongeze 3 ama 4 nipate PhD.
By the time he finishes, he is 35 years old.
Wakati anamaliza ako na miaka 35.
All the 35 years old, he has not even worked.
Hiyo
He has not even begun to earn a salary.
miaka 35 yote hajafanya hata kazi, hajafanya hata kupata mshahara.
All these years have been wasted in what is called preparation for the future. Until you wonder which future now.
Hii miaka yote imeenda hasara katika kujiandaa kwa ajili ya maisha ya usoni.
Which future again? 35 is gone.
Unashangaa sasa ni maisha gani ya usoni ikiwa miaka 35 ishapita.
But let us say this.
Lakini wacha tuseme hivi, wacha tuseme sasa amemaliza shule.
Let us say now he finishes his school. I'm just talking about this, what the Messiah is saying. Eating, drinking, marrying, and giving in marriage.
Ninaongea tu kuhusu kile ambacho Masihi anasema, kula na kunywa na kuoa na kuolewa.
Why did he rebuke it?
Kwa nini aliikemea?
Because let us be now, let us just be friendly to this person in school.
Kwa sababu wacha tuwe tu marafiki na mtu mwenye ako shule,
Let us have mercy on him.
tumhurumie.
Let's say now he has done his secondary school and come out.
Hata tuseme sasa amefanya shule ya upili alafu ametoka, labda ni taasisi ama hapana.
Probably a college or not. When he comes out, it's like the business he had was not even busy.
Anapotoka nje ni kana kwamba ile shughuli alikuwa na hata haikuwa shughuli hata.
He begins now to do what they call hustling.
Sasa ndio anaanza kufanya ile inaitwa kuhustle.
Either he's looking for a job, or he has to carry padlocks and carry steering covers and carry phone accessories.
Labda anatafuta kazi,
He's walking in town, waking up again every morning.
labda inabidi abebe vifuli, abebe ile vitu ya kufunika steering ya gari, ama anabeba hata vitu mingi tu, anatembea kila siku asubuhi kwenda kuuza.
He gets into town at 6 a.m.
Anaingia mjini saa 12 asubuhi
and he will leave at 11 a.m.
na atarudi nyumbani saa 5 ya usiku.
He is fending for life. He has not rested.
Anatafutia maisha, hajapumzika.
And again, let's say then he is not in business.
Na tena hata tuseme basi hafanyi biashara, alipata kazi, kwa hivyo anaenda kwa kampuni.
He got a job. So he goes to a company. Any company, you can say bank.
Kampuni yoyote unaweza sema, hata benki, benki ama kazi yoyote ile,
A bank or any job. There is a law, a rule in there
kuna sheria, kuna masharti mle ndani
that in this bank you get in at 5 a.m.
ya kwamba ndani ya hii benki unaingia saa 11 asubuhi, tunatayarisha mashine
We prepare the machines so that by 8:30 you are ready, customers are getting in.
ili kwamba saa 2:30 uko tayari, wateja wameanza kuingia.
And then they work like that.
Alafu wanafanya kazi namna hiyo.
The bank closes at 4:30.
Banki inafungwa saa 10:30.
You have to close the books and leave the bank at 8 p.m.
Lazima ufunge vitabu na utoke ndani ya benki saa 2 za usiku.
That becomes his life until he is now 55 or 60 years old.
Ninakuwa ndio maisha yake hiyo.
Where is the future he was preparing for?
Hadi sasa amefika miaka 55 ama 60.
Where is the time he was saying, I'm preparing from the kindergarten to be able to enjoy my future? Where is it?
Iko wapi wakati ambao alikuwa anasema najiandaa kuanzia shule ya chekechea ili niweze kukaa na maisha mazuri usoni?
He doesn't have time even to raise children, even to raise the children that he's fending for.
Hana hata wakati wa kulea watoto ambao anawatafutia riziki.
By the time he's 65,
Fikia wakati ako na 65 miaka,
he has even lost some of his good teeth.
hata amepoteza meno yake mzuri mzuri.
Then the government says, no, we see now your energy is over.
Alafu serikali inasema, tunaona sasa nguvu zako zimekwisha.
Then they give him 20 shillings.
Alafu wanapatia shilingi 20.
Say, eat slowly as you wait for death.
Wanasema kulanga pole pole ukingoja kufa.
The life of providence.
Maisha ya kutafuta riziki.
He has no time, and yet he will die after that 60 years. He will die.
Hana wakati, na ilhali atakufa baada ya miaka 65 atakufa.
But all this time, he has never prepared, even for one day, for the life after that death.
Lakini muda huu wote hajawahi kujiandaa hata kwa siku moja kwa ajili ya maisha baada ya hiyo kifo.
All the 60 years he was here, he only prepared himself for living here, eating and drinking, marrying and giving in marriage.
Miaka 60 yote aliyokuwa hapa alijiandaa tu kwa ajili ya kuishi hapa, kula na kunywa, kuolewa na kuoa.
At the end of the day, you find out he had no time
Mwisho wa siku unagundua hakuwa na wakati
to prepare for the ultimate life that is forever, the coming life, which he cannot escape. He cannot.
wa kujiandaa kwa ajili ya yale maisha ya kilele ambayo sasa ndio anakuja, ambaye hawezi kuepuka, hawezi epukana nayo.
He cannot escape it. Because it is appointed unto man once to die, and after that judgment.
Kwa sababu mwanadamu amewekewa kufa mara moja na baada ya hapo akumbane na hukumu.
So all these 60 years, when his brain was okay, he's able to think, he's able to reason.
Kwa hivyo hii miaka 60 yote, wakati ubongo wake ulikuwa sawa, ana uwezo wa kufikiri, ana uwezo wa kuwaza,
He wasted it on looking for the future.
alipoteza akitafuta maisha ya usoni.
Even when he finished with school, again he was now engaged in another place.
Hata alipomalizana na shule
You go morning, come in the evening, also again preparing now for the future probably of his children.
tena alikuwa bado ameshikika tu katika mahali fulani, unaingia asubuhi unatoka jioni, tena akijiandaa kwa ajili ya maisha ya usoni ya watoto.
So the Messiah is saying, they are so engraved in looking for a drink and in looking for food that when danger comes, they did not even prepare.
Kwa hivyo Masihi anasema ya kwamba wamejishughulisha sana na kutafuta chakula na kunywa, kwamba wakati hatari inakuja hawakujiandaa hata kidogo.
They had no time.
Hawakuwa na wakati,
They are too busy that when you come here every day preaching like this, they say, what is huyu jamaa ana kitu ya kufanya?
wameshughulika sana
He has nothing to do.
ya kwamba unapokuja hapa kuhubiria kila siku anasema huyu mtu ana nini, hana kazi ya kufanya, ama labda anatafuta pesa.
Oh, maybe they are looking for cash. Even their psyche, they don't want to think of another life coming.
Hata akili yao, fikra zao tu,
They don't. They erase that part from their system.
hawataki kufikiria kuhusu maisha yanayokuja. Walifuta kabisa hiyo kutoka kwa mwili, maisha yao.
Their life is engrossed on the now and here.
Maisha yao yameshughulikia tu katika sasa na hapa.
The issue of another life after this.
Swala la maisha mengine baada ya haya, ukiwauliza, rafiki yangu uko hapa leo, weekend iliyopita ulimzika ndugu yako, na wewe je, utaenda wapi hiyo ikitendeka?
If you ask them, my friend, you are here today. Last weekend you buried a brother. For you, where do you go when that happens? They say, I don't want to include it in my program. I don't want to think of it.
Anasema sitaki kuweka hiyo kwa mpango wangu, sitaki kufikiria hiyo.
It is not in my program.
Hiyo hakuna kwa mpango wangu.
That is why the Messiah rebuked it.
Hiyo ndio sababu Masihi alikemea.
Busy eating and drinking
Wameshughulika na kula na kunywa
and giving, marrying and giving in marriage.
na kuoa na kuolewa.
In other words, he said this too much looking for food will interfere with your preparation for the kingdom of God.
Kwa maneno mengine alisema kwamba huku kutafuta sana chakula itaharibu maandalizi yako ya ufalme wa Mungu.
Look for food, yes, but remember to spare time for the future.
Tafuta chakula ndio, lakini kumbuka kutenga wakati kwa ajili ya usoni.
The other thing he said is also that marrying and giving in marriage will also interfere.
Jambo lingine alisema ni ya kwamba kuoa Na kuolewa pia itatatiza.
Because some people, you know as well as I know, that when you married, then things change.
Maana watu wengine, unajua vile mimi najua
Even your perspective of life change.
ya kwamba ulipooa hata kila kitu ilibadilika, hata mtazamo wako wa maisha ulibadilika.
Especially if you just go catch a wrong person in the market and take to your house, or you go with somebody to the house.
Haswa sana ukienda uokote tu mtu ambaye hafai sokoni, alafu unaenda naye nyumbani unapeleka kwa nyumba.
Today, husbands stop their wives from going to church.
Siku hizi wanaume wanazuia wanawake wao wasiende kanisani,
And wives, they refuse. There's a lot of chaos in the house. Why did you go to that church?
na wake wanakataa. Ni vurugu nyingi sana ndani ya nyumba. Kwa nini ulienda kwa hiyo kanisa?
Since you started going to that church, I cannot enjoy like other wives. Other wives, I saw that they were going to the husbands with the bar. They go to the pool. They are naked in the beaches of Mombasa. They are running, they are naked, enjoying. And you, because of church.
Tangu ulipoanza kwenda kwa hiyo kanisa siwezi furahia hata maisha. Naona watu wengine wanaenda kwenye mabichi, wanaenda katika mahoteli, wanaenda kwenye mabaa, lakini mimi siwezi hata. Una wengine wanaenda hata kwenye mabichi, wako uchi wamevaa bikini.
Wanaenda kwa mabeach, wanavaa masuruali ndogo ndogo na wanakimbia na watoto, wanaenjoy, wana swim kwa ocean, maji ya chumvi. Wanasema maji ya chumvi ina treatment, kuna vile ina massage the body.
Wanasema kuna vile inakanda kanda mwili.
So today marriage has become a stumbling block to many things.
Kwa hivyo siku hizi ndoa imekuwa ni kizuizi kwa mambo mengi.
Something that was meant to be a blessing.
Kitu ambacho kilikusudiwa kwa baraka.
It is not good for a man to be alone.
Sio vyema mwanaume awe peke yake.
It has now turned to be a stumbling block.
Sasa imegeuka.
Now it's femicide everywhere.
Imekuwa sasa ni kizuizi. Sasa ni uke kila mahali, wanawake kila mahali.
No, no, no. Femicide is kuua wanawake.
Ni kuua wanawake kila mahali.
Now they are killing each other in the house.
Sasa wanauana ndani ya nyumba.
So that is what the Messiah was rebuking.
Kwa hivyo hiyo ndio kitu ambayo Masihi alikuwa anakemea.
Yes, you are married.
Ndio umeolewa.
But remember, when it comes to heaven matters, you will not go with your husband.
Lakini kumbuka, inapofikia ni masuala ya kimbinguni, hautaenda pamoja na mume wako.
You will not go with your wife. In fact, it is too powerful that when you die, you will be buried differently.
Hautaenda na mke wako. Hata hivyo ni ya nguvu kabisa ya kwamba wakati unakufa tutazikwa vitofauti.
You will not be buried in one coffin because you are a husband and wife.
Hamtazikwa ndani ya jeneza moja kwa sababu mlikuwa mume na mke.
At the end of the day, when it comes to the future,
Mwisho wa yote, inapofikia mambo ya usoni, uko peke yako.
you are alone. That's why he rebuked it.
Ndio sababu alikemea.
You may tell us, my husband, you know, my husband is not agreeing.
Unaweza tuambia mume wangu,
This church, my husband says, this long cloth, I look like an old woman. He wants me to show my legs to the street.
unajua
He wants to walk behind me and see my legs in the streets. And this church of yours, you know, my husband is saying he wants to see my legs, please.
mume wangu hakubaliani na hii kanisa. Mume wangu anasema anataka kuona miguu yangu, anataka aone mwili wangu, anataka aone miguu yangu anapotembea.
He says he wants to see my chest outside there, men looking as I walk in front. He wants to see men looking at my breast.
Anasema anataka kuona kifua changu ninapotembea hivi mbele yake, wanaume wanatamani kifua changu na yeye ananifuata nyuma.
So my husband does not. They tell me that every day.
Wao wananiambia hivyo kila siku, kila siku wananiambia hivyo.
Every day they tell me that. They tell me I would have come to your church.
Wananiambia ningekuja kanisa yako, unahubiri vizuri.
You preach very well. What you preach is the truth.
Kile unachohubiri ndio kweli.
Even the healings are the truth.
Hata uponyaji ni ya kweli.
Because we know the case of this HIV that was sick here.
Kwa sababu tunajua kisa cha huyu mwenye virusi vya ukimwi ambaye alikuwa mgonjwa hapa.
And the doctors you mentioned there, we know them.
Na hao madaktari umetaja hapo tunawajua.
But there's one problem, Pastor.
Lakini kuna shida moja mchungaji.
The cloth.
Nguo.
My husband would kill me if I cover myself.
Mume wangu ataniua nikijifunika mwili.
He says he wants me to put on a cloth where my private places can still be seen.
Anasema anataka nivae nguo ambayo sehemu zangu za siri zinaweza onekana bado.
Marrying and giving in marriage.
Kuoa na kuolewa.
They say if they don't see my chest, I will not get married.
Wanasema watu wasipoona kifua changu sitaolewa.
That men nowadays marry thighs and chest, not a human being.
Na wanaume siku hizi wanaoa vifua na mapaja, si wanadamu.
But my grandfather taught me
Lakini babu yangu alinifundisha urembo wa mwanamke ni tabia.
the beauty of a woman is the character. Now, so that's what he says.
Sasa hivyo ndiye
He says, oh, so I think also English says it, that all that glitters is not what?
anasema. Nafikiri pia Kiingereza inasema gold.
Is not gold. Ukiona imerembeshwa sana, be careful, imebeba shida. Utauawa kwa nyumba. Chukua hii kaliko huyu ambaye hata kupika ajui vizuri. Yule kutoka ndani kabisa, Aror ndani kabisa, mara kwa ndani huko. Ama yule ametoka ndani nande huko. Or ndani kabisa, Khwisero ndani ya Waluhya huko.
Nyalgunga ndani kabisa kwa bahari huko. Take somewhere from there, you will get a wife. But kuchukua hii, hawa wenye wamezoea kuonyesha wanaume matiti na these ones. Ati umebeba unapeleka nyumbani. Na yeye hataki macho moja tu, anataka macho nyingi ione mapaja yake. Hataki macho moja, atosheki na mwanaume mmoja. But the Lord rebuked that.
Lakini Bwana alikemea hiyo.
Let us run to completion now.
Wacha tuelekee kumaliza sasa.
Again, I want you to know this is a skeleton.
Tena nataka mjue kwamba huu ni mchoro tu wa kinje.
Because once I'm done with this, then now we shall launch deep.
Maana nikimaliza naye sasa tutaingia ndani sana.
Because we are talking about the coming of the Messiah.
Kwa sababu tunaongea kuhusu kuja kwa Masihi.
And we are establishing that there are actually two comings.
Na tunasema ya kwamba kuna kuja mbili.
There is the first one he deals with, he says, those days.
Kuna ile ya kwanza anashughulika na anasema siku zile.
And then there is this one now when he says now, that day.
Alafu kuna hii ambayo sasa anasema siku ile.
So after this, I want us now to look at that day, and then we will look at those days.
Kwa hivyo baada ya hii nataka sasa tuangalie siku ile, alafu tutaangalia siku zile.
What is the difference within the 2 days?
Tofauti ni gani kati ya hizo siku mbili?
And what is the significance on the whole plan of God for the earth?
Na je, umuhimu wake ni gani katika mpango mzima wa Mungu kwa dunia?
And so, he says,
Kwa hivyo anasema
they knew not until the flood came and took them all away. So shall also the coming of the Son of Man be. Now he's talking about coming, coming, coming. That day.
nao hawakujua lolote mpaka gharika ilipokuja na kuwamaliza wote. Hivyo ndivyo itakavyokuwa wakati wa kuja kwa mwanadamu. Sasa anaongea kuhusu kuja, kuja, kuja.
Verse 40, then shall two be in the field, the one shall be taken and the other left.
Mstari wa 40. Watu wawili watakuwa shambani, naye mmoja atatwaliwa na mwingine ataachwa.
Verse 41, two women shall be grinding at the mill, the one shall be taken and the other left.
Mstari wa 41. Wanawake wawili watakuwa wanasaga pamoja, naye mmoja atatwaliwa na mwingine ataachwa.
So verse 40 and 41 basically says,
Kwa hivyo mstari wa 40 na 41 kimsingi inasema katika kuja huko kuna kuchukuliwa na kuna kuachwa.
at that coming, there is a taking, there is a leaving. And if you look at the ratio, only half is taken.
Na ukiangalia kipimo ni nusu tu ndio wanachukuliwa.
And I can give you the interpretation still.
Na ninaweza kupatia tafsiri yake bado, maana anasema basi wawili watakuweko shambani.
Because it says, then shall two be in the field. Who are these two in the field?
Hawa wawili walio shambani ni kina nani?
The field is the vineyard.
Shamba ni shamba la mizabibu, ni kazi ya Mungu.
Is the work of God. Remember the parable of the servants going to the field.
Kumbuka mfano ya wale watumishi waliokuwa wanaenda shambani.
So these two in the field are actually pastors.
Kwa hivyo hawa wawili walioko shambani ni wachungaji.
They are pastors who are working in the vineyard. They are servants working in the vineyard of the Lord.
Wao ni wachungaji ambao wanafanya kazi katika bustani la Bwana, watumishi wanafanya kazi.
Therefore, he's saying, not all pastors will go to heaven.
Kwa hivyo anasema sio wachungaji wote wataenda mbinguni.
Half was left.
Nusu waliachwa, nusu wakatwaliwa.
Half was taken. Again, he says, verse 41, two women shall be grinding at the mill, the one shall be taken, the other left.
Tena anasema mstari wa 41, wanawake wawili watakuwa wanasaga pamoja, naye mmoja atatwaliwa na mwingine ataachwa.
A woman is a giver of birth.
Mwanamke ni yule mwenye kuzaa.
So that is why the Bible says, husbands should love their wives as Christ loved the church.
Kwa hivyo ndio sababu Biblia inasema waume wawapende wake zao kama vile Kristo alivyolipenda kanisa.
Meaning, in the family, the husband is the image of Christ.
Manake katika familia mume ndio umbo la Kristo, mwanamke ni mfano wa kanisa.
The woman is the image of the church. So when he says two women shall be grinding, he is talking about a church.
Kwa hivyo anaposema wanawake wawili watakuwa wanasaga, anaongea kuhusu kanisa,
A church that is taking care of our members.
kanisa ambalo linashughulikia washirika wake, wanashughulikia wale washirika,
They are fending for their members. They are making sure that the members are fed, the well-being of the members.
wanahakikisha kwamba washirika wamelishwa vizuri, maslahi ya washirika, wanashughulikia kondoo.
They are taking care of the flock. And he says, one church is taken, the other church left.
Na anasema kanisa moja linachukuliwa, kanisa lingine linaachwa.
Meaning not all churches.
Manake sio makanisa yote.
You tell me that in every church they worship God, I tell you no.
Utaniambia kila kanisa wanaabudu Mungu, mimi nitakwambia hapana.
Because one is taken, other left. Half of the church remains.
Kwa sababu mmoja anachukuliwa, mwingine anaachwa, nusu ya kanisa inabaki.
And remember, he is not talking about the world.
Na kumbuka, haongei kuhusu dunia,
He's not talking about the people who don't want God. The other religions, no. He is talking about those people who actually they want to go to heaven. For them, they've recognized Christ. Says, half will remain.
anaongea kuhusu wale watu ambao wanataka kwenda mbinguni. Wao wamemtambua Kristo, anasema hao sasa nusu watabaki.
Let's draw to a close.
Wacha tuelekee kumaliza.
Verse number 42 says, watch therefore, for you know not what hour your Lord doth come.
Basi kesheni, kwa sababu hamjui ni siku gani atakapokuja Bwana wenu.
He says, now he keeps on calling it day, hour, day, hour.
Anasema
It's no longer those days.
Sasa anaendelea kuita siku na saa, siku na saa, sio siku zile tena, ili kukwambia kwamba hii sasa ni tofauti.
To tell you that this now a different one. He says, it is, you will receive it by watching.
Anasema kwamba mtaipokea kwa kukesha.
The other one, there was no watching.
Ile ingine hakukuwa na kukesha, maana alisema mtaona hii mtafanyiwa, kutakuwa na mateso, mtachukiwa, kutakuwa na vita, halafu baada ya hiyo kutakuwa na matetemeko ya ardhi,
Because he said, you will see this. This will be done to you. There will be persecution. You will be hated. There will be war. And then, after that, there will be earthquakes. The sun is darkened, the moon, everything.
jua linatiwa giza, mwezi na kila kitu, halafu mwana wa Adamu anatokea.
Then the Son of Man appears. But here he says now, you must watch. For this you watch.
Lakini hapa anasema sasa lazima mkeshe. Kwa hii sasa mnakesha,
For this you watch.
kwa ajili ya hii sasa mkeshe.
But if you look at this normal Christian today,
Lakini ukiangalia Mkristo wa kawaida leo hii hakeshi vyovyote vile,
he is watching nothing. But he says, watch therefore, because that hour is not known.
lakini anasema kesheni basi, maana siku hiyo haijulikani.
Verse 43 says, but know this, that if the good man of the house had known in what watch the thief would come, he would have watched and would not have suffered his house to be broken into.
Mstari wa 43 anasema basi jueni hili, lakini fahamuni jambo hili, kama mwenye nyumba angejua ni wakati gani wa usiku ambao mwizi atakuja, angekesha na hangekubali nyumba yake kuvunjwa.
To be broken up. Now, when it comes to this, the other one he compared with the days of Noah.
Sasa inapofikia ni hii, ile ingine alinganisha na siku za Nuhu,
But when it comes to, but of that day and that hour,
lakini inapokuja kwa habari ya siku ile na saa ile,
the closest comparison that he gives is of a thief. A thief.
ulinganisho wa karibu zaidi ambao anapeana ni wa mwizi.
Now, if you look at the allegory of the thief,
Sasa ukiangalia mfano wa mwizi,
you know how the thief operates. The thief is not a robber.
unajua vile mwizi huwa anafanya. Mwizi si mnyang'anyi.
No. The thief times you and ensures that you are not focused on what he wants to take.
Mwizi anakutegea na kuhakikisha kwamba haujatazama kile ambacho anataka kuchukua.
And when he decides to come, he doesn't waste time.
Na wakati anaamua kuja, hapotezi muda.
He only comes and targets what he wanted,
Anakuja tu na kulenga kile alichotaka, anakichukua, halafu anakwenda kabla ujue.
picks it, and goes before you. By the time you are back, your focus is on that.
Wakati umerudi sasa unashtukia hivi, unagundua, unakuta hakuna kitu.
You find nothing. The thief makes sure that by the time he has stolen, you did not realize when he came and when he went.
Mwizi anahakikisha kwamba wakati aliiba haukutambua wala haukujua ni lini na wapi.
You only knew when he had gone.
Ulijua tu wakati alikuwa ameshaenda.
And that he says, that is the closest example to that day
Na anasema huo ndio mfano wa karibu zaidi kwa siku hiyo,
that the Lord will come as a thief
ya kwamba Bwana atakuja kama mwizi
for that day.
kwa ajili ya siku hiyo.
For the other one, he was coming, everybody was aware.
Ile ingine alikuwa anakuja, kila mtu alikuwa amejua.
He says, after those, the sun is darkened, the moon is like that. He says, then you just see the Son of Man has come. And he says, everybody will see him.
Anasema baada ya jua kutiwa giza na mwezi namna hiyo, alafu anasema kisha mtamuona mwana amekuja na kila mtu ataona.
But for this one, he says, a thief.
Lakini kwa hiyo anasema mwizi
He came, he went.
alikuja akaenda.
People only realized he had come and he had gone.
Watu walishtukia tu alikuwa ameshakuja na ameenda.
The other thing with the thief, a thief enters the house.
Kitu kingine na mwizi, mwizi anaingia ndani ya nyumba.
Christ is not a thief.
Kristo sio mwizi.
He's only using this to help you and me to realize some of these things that heaven will do.
Anatumia tu hii kukusaidia wewe na mimi tutambue baadhi ya vitu ambavyo mbingu itafanya.
Teaching you from known to unknown.
Anakufundisha kutumia vile unajua ndio uelewe usivyojua.
That the way that day comes, that hour, that day and that hour, the way it happens is the way a thief does his thing.
Ya kwamba jinsi ambavyo hiyo siku na hiyo saa inatendeka ni jinsi ambavyo mwizi anafanya mambo yake.
So when it comes to the thief again, when a thief enters your house,
Kwa hivyo anapokuja kwa mwizi tena, wakati mwizi anaingia ndani ya nyumba yako, nimesema hapa
I've said it here, that a thief has trained his mind.
ya kwamba mwizi amezoeza akili yake.
There's a way he has trained his mind that when he enters your house, he will begin to look this way.
Kuna vile amezoeza akili yake ya kwamba anapoingia ndani ya nyumba yako ataanza kuangalia upande huu,
And within 1 second, he has gone up to this side.
na kwa sekunde moja amepita mpaka upande huu.
That glance alone, the thief has seen something that is valuable and has seen things that are not valuable.
Huko kutupa macho peke yake, mwizi ameshaona kitu ambacho ni cha thamani na ameona vitu ambavyo pia havina thamani.
So he doesn't waste his time, looking at nonsense.
Kwa hivyo hapotezi muda wake akaangalia vitu ambavyo havina maana.
He goes direct to the valuable because he has no time.
Anaenda moja kwa moja kwa kile kilicho na thamani, maana hana muda.
That is the same way that day is.
Hivyo ndio vile vile siku hiyo ilivyo.
When Christ comes, he is not coming for the worthless of this world.
Wakati Kristo atakuja, hakujii vitu visivyo na maana vya dunia hii.
He is coming for the precious ones.
Anakujia wale wa thamani, walio wake,
His own. Those who have been watched for, have been waiting for him.
wale ambao wamekuwa wakikesha wakimgoja.
He only comes for them, tap, and goes away.
Anakuja tu anawachukua pap na anaenda zake.
That's why he compares it to a thief in the night.
Ndio sababu anailinganisha na mwizi usiku.
Oh no, we must finish.
Lazima tumalize.
He says, therefore,
Anasema basi
Be ye also ready, for in such an hour as you think not, the Son of Man cometh.
Kuweni tayari, maana katika saa msiyojua mwana wa Adamu atakuja.
And then he talks about who is this faithful and wise servant whom his Lord has made ruler over his household to give them meat in his due season. That's now the church, the pastors who are very busy. They are very busy. They are making sure that the sheep is fed. They are busy making sure that the sheep learn the word. So they know the word. He prepares them. He tells them, please prepare. There is another life. Please don't just drink and eat. It is okay to drink and eat, but there is another life that you must prepare for. Don't be so engrossed in this life. You don't know there is a future.
Alafu anasema ni nani basi aliye mtumishi mwaminifu na mwenye busara ambaye bwana wake amemweka kusimamia watumishi wengine katika nyumba yake ili awape chakula chao kwa wakati unaofaa.
He's preparing them.
Hao ni wachungaji ambao wamekazana, wameshughulika kabisa kuhakikisha kwamba kondoo wanalishwa vizuri kabisa.
It says, blessed is that servant whom his Lord come, when he cometh, shall find him so doing. And he says, verily, he shall make him ruler over his goods. So he's saying that for those who are serving the Lord at this hour, you are preparing the house of the Lord. You are preaching faithfully, not doing business in church. He says there's a reward. It's not in vain.
Alafu anasema heri mtumishi yule ambaye bwana wake atakaporudi atamkuta akifanya hivyo. Maana anasema kwamba heri wewe ambaye unafanya vile inayotakikana, unafanya kazi ya Mungu kwa uaminifu kabisa, haufanyi kazi ya biashara ya pesa ndani ya neno la Mungu.
But it says, but the evil servant says, my Lord delays in his coming and is smiting his fellow servants, and he just begins to eat and drink with the drunken.
Lakini anasema lakini kama huyo mtumishi ni muovu, yeye anasema moyoni mwake, bwana wangu atakawia muda mrefu, kisha akaanza kuwapiga watumishi wake na kula na kunywa pamoja na walevi.
And he says, the master shall cut him asunder and appoint him his portion with the hypocrites.
Anasema basi bwana wa mtumishi huyo atakuja siku asiyodhani na kuijua, naye atamkata vipande vipande na kumweka katika sehemu moja na mara.
So he's now comparing with another type of servant.
Kwa hivyo sasa anamlinganisha na mtumishi aina fulani.
There's another type of servant who is just beating others.
Kunaye mtumishi mwingine ambaye yeye anawapiga piga tu wengine.
He's just beating them.
Yeye anawapiga tu.
He gives them hard beatings.
Anawapatia mapigo makali.
When they come, they are taken advantage of and they are robbed of their money. You hear that they were told if you plant this amount of seed, you will get what? The money is gone. There is no miracle. He's beating them. He's beating them.
Anawapiga piga tu, anawatumia vibaya wanapokuja, anawapokonya pesa zao. Unasikia anaambiwa kwamba ukiweka hapa itazaa hivi, italeta hivi.
He is taking advantage of them.
Anawatumia vibaya.
He doesn't help them.
Hawasaidii.
He only makes sure that what can I get from this person?
Anahakikisha tu kwamba ni nini nitapata kutoka kwa mtu.
He is interested in what they have, not interested in their hearts.
Ana haja na kile walicho nacho, lakini sio katika mioyo yao.
He said that kind of servant.
Anasema mtumishi kama huyo,
He said the master is coming.
anasema Bwana anakuja, kwa sababu anasema yeye
Because he says, for him, he has even now gone, is drinking and is drunk.
sasa ameenda hata anakunywa na amelewa.
He's now very drunk with church power.
Sasa amelewa kabisa na nguvu na mamlaka ya kanisa.
You hear them talk proudly.
Unasikia wanaongea kwa kiburi, sisi ndio walinzi wa kanisa,
We are the gatekeepers of the church. We are the fathers of the nation.
sisi ndio baba za mataifa.
And the only thing you hear is the sheep are crying.
Na kitu tu yenye unasikia ni kondoo wanalia, mambo yanatendeka, mambo mabaya yanatendeka ndani ya nyumba.
Things are happening. Bad things are happening in the house. Even the people who wanted to come to the church are saying, kama ni hivyo mimi sitaki hiyo kanisa. I don't want to come.
Hata watu ambao walitaka kuja kanisani wanasema kama ni hivyo mimi sitaki kuja kanisa.
Kama hiyo ndio kanisa sitaki, I don't want.
If that is the church that I don't want it.
I'm even better drunk in the bar.
Hata afadhali niwe mlevi kuliko baa.
Because if I go to the bar, the taxi driver picks me when I'm drunk, I go home.
Maana nikienda kwenye baa, dereva wa taxi ananichukua nikiwa nimelewa na ananipeleka nyumbani.
But I go to church, and then war breaks, it breaks in there.
Lakini nikienda kanisani,
I come from there with a wound.
halafu vita visuke kule, ninatoka kule nikiwa na kidonda, jeraha.
You hear reports every time that they were beaten in church.
Unasikia ripoti kila mahali ya kwamba walipigwa wakiwa kanisani.
This group decided to do what with the other group.
Hiki kikundi waliamua kufanya hivi na kikundi kile kingine.
And then the members are taken to the hospital.
Halafu washirika wanapelekwa hospitalini.
They beat one another. Some door is closed.
Walipigana, halafu sasa mlango umefungwa.
So now you see, now the members are now, they are worshiping under a tree, near the other door. They are worshiping under the tree.
Kwa hivyo unaona sasa washirika wanaabudu chini ya mti, karibu tu na mlango, lakini wako chini ya mti wanaabudu.
It says there is a reward coming.
Anasema kuna thawabu inakuja.
I want us to leave it at that, because we are finished with Matthew 24.
Ninataka tuachie hapo, maana tumemalizana na Mathayo 24.
From here, if the Lord allows us to continue,
Kutokea hapa, ikiwa Bwana akituruhusu tuendelee,
then tomorrow, I want us now, I said we'll take time on this subject.
basi kesho nilisema tutachukua muda katika mada hii.
From here now, I want us now to look at, we now have the two different subjects here.
Kutokea hapa sasa tunazo mada mbili hapa, mbili tofauti.
We have the day of his coming, which I can show you on my chart,
Tunayo siku ya kuja kwake ambayo naweza kuonyesha katika chati yangu ya kwamba siku ya kuja kwake ni wakati anakuja kulichukua kanisa alafu anapaa juu.
that the day of his coming is when he comes for the church and then goes up. But now, the second coming, that's now the end of the age.
Lakini sasa kuja kwa pili, hiyo sasa ni mwisho wa nyakati.
That is when he begins with the tribulation all the way to the millennia and then to the new heaven and new at the consummation. The eternity now begins.
Hiyo ndio wakati anaanza na ile miaka 7 ya dhiki, alafu sasa utawala wa miaka 1000 wa Kristo, alafu mpaka mwisho katika mwisho wa kila kitu.
So, I know that for the Messiah, when he was answering, he began with the second part and then came back to that day.
Kwa hivyo ninajua kwamba Masia alipokuwa anajibu alianza na sehemu ya pili, alafu akarejea katika siku ile.
But for me, I would ask your indulgence.
Lakini mimi nitaomba mnivumilie,
Allow me to begin with the first one, that day.
nitaomba mniruhusu nianze na ile siku ya kwanza, ile siku.
So God willing, from tomorrow, I want now to discuss that day.
Kwa hivyo Bwana akipenda kuanzia kesho, ninataka sasa niongee kuhusu siku ile.
And then when I'm done with that day, I want us now to speak about the second coming now,
Alafu nikimalizana na hiyo siku, ninataka sasa tuongee kuhusu kuja kwa pili, ambapo kuna yale matukio
where you have those events that Daniel talks about very, very clearly.
ambaye Danieli anazungumzia kwa wazi kabisa.
Daniel describes it very well.
Danieli anaeleza vizuri kabisa,
And also in the book of Revelation and the other letters of the New Testament.
na pia katika kitabu cha Ufunuo na pia nyaraka zingine za Agano Jipya.
But I want to say thank you for your indulgence.
Lakini nataka kusema asanteni sana kwa kuwa pamoja nasi.
Thank you for listening to me.
Asanteni kwa kunisikiliza.
And as I finish, this is my appeal to you.
Na ninapomaliza, hili ndio ombi langu kwenu.
You are here today.
Uko hapa leo,
You will not be here tomorrow.
hautakuwa hapa kesho, hiyo ni hakika.
That is for sure. When you are not here,
Wakati hauko hapa,
have you prepared for the other life?
je, umejiandaa kwa ajili ya maisha yale mengine?
That is the big cue here.
Hilo ndio swali kubwa mahali hapa.
I see you know how to prepare to fend for your children.
Ninaona unajua jinsi ya kujiandaa kutafutia watoto wako.
You are prepared for it since kindergarten.
Umejiandaa kwa ajili yake kuanzia chekechea.
But I want to ask you,
Lakini nataka nikuulize,
this life will end somewhere, someday.
haya maisha yataishia mahali tu kwa njia fulani.
And unfortunately, sometimes it ends faster than you envisage.
Na kwa bahati mbaya, wakati mwingine huwa yanaisha haraka kuliko ulivyodhania.
Sometimes you leave town like this.
Wakati mwingine unatoka tu mjini namna hii, kabla ufike nyumbani ishaisha.
Before you reach home, it ended. To be alive one day is a miracle.
Kuwa hai siku moja ni muujiza.
You are just okay here today.
Uko tu sawa hapa leo, kesho unasikia uko ndani ya wodi, alafu unakosa kurudi.
Tomorrow you hear you are in the ward, and then you don't come back. Or sometimes you have just eaten your good meal.
Ama wakati mwingine umekula tu chakula chako kizuri, umetulia tu kwa kiti chako, alafu
You are relaxing on your chair. And then your children or your loved ones come to look at you. You are not there.
watoto wako ama wapendwa wanakuja kuangalia hauyuko,
And you have finished the meal until you have washed your hands.
na umemaliza tu chakula, hata umenawa mikono.
What am I saying?
Ninasema nini?
This life, if you live today, thank God.
Haya maisha, ukiishi leo mshukuru Mungu, au wewe sio mwenye uko kwa mamlaka.
You are not in charge. So definitely, a time will come, you will leave this earth.
Kwa hivyo bila shaka wakati utafika ambapo utatoka duniani,
And it doesn't choose and say, these ones have money, let them wait. For them they have money. Let me begin with this poor one because he's really suffering.
na haichagui na kusema kwamba hawa wana pesa, acha ningoje kidogo, acha nianze na huyu maskini maana ameteseka.
And it doesn't say, this one has been too sick now, has been in the hospital for these 2 years.
Na haisemi
Let me begin with him, alleviate his suffering, and then later on I'll go to the healthy one. The healthy one can go ahead.
huyu amekuwa mgonjwa, ameteseka hospitalini miaka 2, hata nianze naye kwanza nimpunguzie mateso. Anaweza hata kwanza na yule ambaye ni mzima anaweza tangulia mbele.
He doesn't say, this is more learned.
Hasemi ya kwamba huyu amesoma zaidi, hata nimweke kwanza.
Let me keep him. No. It strikes.
Anagonga tu.
In other words, what am I saying?
Kwa maneno mengine ninasema nini?
One day you must live.
Siku moja lazima utaondoka.
Are you prepared for the other life?
Je, umejiandaa kwa ajili ya maisha yale mengine?
Or you are just running life like that?
Ama unaendesha tu maisha ovyo ovyo?
Where do you go when you die?
Utaenda wapi ukifa?
Somebody has cheated you.
Mtu amekudanganya.
That if you die, you will turn into a rat and come back here.
ya kwamba ukifa utageuka uwe panya alafu rudi hapa.
Don't even think about that. That's a lie.
Usifikirie hata kuhusu hiyo, ni uongo.
Otherwise, you would have met your grandfather, a big rat, passing you here and greeting you
La sivyo ungekutana na babu yako akiwa panya mkubwa kabisa anakimbia kimbia huko akikusalimia akisema wewe ni mjukuu wangu.
and saying, you are my grandchild. Or you will turn into a dog and come and now back around.
Ama eti utageuka uwe mbwa alafu rudi ukibweka bweka huko.
Your forefather should be barking at your home now.
Babu yako anafaa anabweka katika boma lako sasa hivi.
Once you go, you are gone.
Mara tu umeenda. Umeenda.
The only other thing, how did you prepare here?
Kitu tu ambacho kinabaki sasa ni ulijiandaje ukiwa hapa.
And today, as I finish this part, are you prepared for the other one?
Na leo hii ninapomaliza sehemu hii, je, umejiandaa kwa ajili ya yale mengine?
Let me ask it well.
Hata niulize vizuri.
Are you prepared to die?
Je, uko tayari kufa?
Are you prepared to die?
Je, uko tayari kufa?
If death was just to reach like this
Ikiwa kifo inaweza fika tu hivi na ibishe mlangoni pako,
and knock on your door, and you really know it is my last minute,
na unajua kabisa hii ni dakika yangu ya mwisho, je, uko tayari kuondoka?
are you prepared to live? Or you will start weeping and say, please, please, please. The cows, the bonus is just arriving next week, please.
Ama utaanza kulia na kusema tafadhali tafadhali ng'ombe zangu, wewe unajua bonus inafika wiki kesho.
Are you prepared to jump to the other side if that time takes place?
Je, uko tayari kuruka uende upande ule mwingine ikiwa kitu kitatendeka hiyo?
Lift up your hands, let us pray.
Inueni mikono tuombe.
Receive Jesus. It is the first step to preparation.
Pokea Yesu. Ndio hatua ya kwanza kwa maandalizi.
Say, mighty Lord Jesus,
Sema, Bwana Yesu mkuu,
I repent today
ninatubu leo
and receive you as my personal Lord and Savior.
na kukupokea kama Bwana na Mwokozi wangu binafsi.
Beginning right now, I am born again.
Kuanzia sasa hivi nimeokoka.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Father, in the most powerful name of Jesus,
Baba, katika jina lenye nguvu zaidi la Yesu,
you know your people.
unawajua watu wako.
Some of them have prayed in their hearts.
Wengine wao wameomba ndani ya mioyo yao
Silently, their lips barely moving.
kimya kimya, vinywa vyao vikiwa hata havisongi.
My Father, answer that prayer, that weak prayer that has invited Jesus into their hearts.
Baba yangu, jibu ombi hilo, hilo ombi la udhaifu ambalo limemwalika Yesu ndani ya mioyo yao.
Answer it, my Father.
Wajibu Bwana wangu, wape maisha mapya
Give them new life and bring them to the right way
na uwalete katika njia ifaayo, ili waweze kuanza kujiandaa kwa ajili ya kuja kwa Masia, katika jina kuu sana la Yesu.
that they may begin to prepare for the coming of the Messiah. In the mighty name of Jesus. Amen and amen.
Amina. Amina.
Now listen to me.
Sasa nisikilize.
If you have prayed that prayer from your heart, I may not see you, I may not even know you, but you have prayed that way prayer from your heart, then I want you to know God is faithful,
Iwapo umerudia ombi hilo kutoka kwa moyo wako, huenda nisikuone, huenda hata nisikujue, lakini umeomba ombi hilo kutoka kwa moyo wako, basi nataka ujue Mungu ni mwaminifu, na hapa sasa hivi
and right away, He has given you a new life, the life of Christ Jesus.
amekupatia maisha mapya, maisha ya Kristo Yesu.
So all I can ask you to do, they are going to read a phone number here.
Kwa hivyo yale tunaweza kuomba ufanye, utasomewa nambari ya simu mahali hapa, piga hiyo nambari.
Call that number. On my part, I'm ready to receive you, baptize you properly, and teach you how I've been taught to stand.
Kwa upande wangu niko tayari kukupokea, nikubatize inavyotakana na nikufundishe vile nimefundishwa kusimama.
Remember, Jesus loves you.
Kumbuka Yesu anakupenda,
That's why he has sent us to come here
ndio sababu ametutuma tuje hapa
and speak to you every single day.
na tukuongeleshe kila siku.
Thank you also for the online listeners.
Asanteni sana pia kwa wasikilizaji wetu wa mtandaoni.
Thank you, Phyllis. I can see you once again.
Asante Phyllis na kuona mara tena.
You say, I've learned to prepare myself for the coming of the Messiah.
Unasema nimejifunza kujiandaa kwa ajili ya kuja kwa Masia,
And I've now known that time is not on my side.
na sasa nimejua kwamba muda haumo upande wangu.
Somebody at Tieno Garrett, you are saying that is an eye-opening message and very insightful.
Mtu Atieno Garet unasema huo ni ujumbe wa kufungua macho na wenye kilindi kabisa.
He says, thank you.
Anasema asante.
Beatrice says, a very powerful message.
Beatrice anasema ni ujumbe wa nguvu sana.
Ben says, very powerful message.
Ben anasema ujumbe wa nguvu kweli kweli.
Simon Chitwa, he says, it looks like half of the priests will not enter the kingdom of God.
Simon Chitwa anasema inakaa ni kama nusu ya makuhani wataingia katika ufalme wa Mungu.
And then Metrin said, very powerful revelation.
Alafu Metri anasema ufunuo wa nguvu sana.
And Sylvia says, what a rebuke.
Na Sylvia anasema ni kemeo la ajabu namna gani.
Kinginya says, this message is mine.
Kinginya anasema ujumbe huu ni wangu.
I wasted so many years pursuing life out there in sin.
Nilipoteza miaka mingi sana nikitafuta maisha kule nje katika dhambi.
And Dr. Aaron Langat is here today from Tenwek.
Na Dr. Aaron Langat yuko hapa leo kutoka Tenwek.
And he's saying very powerful message.
Na anasema ni ujumbe wa nguvu sana huo.
Dr. Aaron Langat from Tenwek Hospital.
Daktari Aaron Langat kutoka hospitali ya Tenwek.
And then Regan is saying he's following from Nairobi.
Halafu Regan anasema anafuatilia kutoka Nairobi.
Then Paul is following from Avenue Hospital in Kisumu.
Halafu Paul anafuatilia kutoka Avenue Hospital Kisumu.
Bishop Caroline following from Huruma.
Bishop Caroline anafuatilia kutoka Huruma.
My son Dennis, thank you. Very powerful. He says, this is what anybody that cares to enter heaven must listen to.
Mwanangu Dennis anasema hii ni ya nguvu kabisa. Hii ndio kile ambacho mtu yote anajali kuingia mbinguni anafaa kusikiza.
Thank you, my daughter Kwanzu, Esther, your following.
Asante sana binti yangu Kwanzu.